Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammad khatamun nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Na mpenzi mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, tumerudi tena leo biaunillahi alkarim wa bikaramihi wa biidhnihi wa birahmatihi wa biqudratihi. Tumerudi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukuletea kile kipindi kinachosema Ajaib wa Gharaib Asrari al-Quran. Kipindi hiki tunaelezea maajabu na siri zilizojificha katika Qur'ani al-Karim. Kipindi hiki tunaiangaza Qur'ani kuangalia ndani na nje ya Qur'an, lakini pia kuangalia siri zilizojificha ndani ya Qur'ani al-Karim. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha Qur'ani hii inaweza kumnufaisha mtu, kumuondoshea matatizo yake, kumuondoshea mabalaa, kumuondoshea majini, kumuondoshea uchawi, lakini pia kwa wale ambao wana shida ya kupata kazi, basi Qur'ani al-Karim ina msaada mkubwa. Ukijua siri zake na kuzitumia kama inavyotakiwa, basi mambo yako yatakwenda katika mustawa na hali aina yake. Leo katika herufi zetu 28 zifahamikanazo kama alif, b, t, th, jim, h, kh, dal, dhal, re, z, sin mpaka ye, herufi hizi kitaalamu zinaitwa huruful abjadia au unaweza ukaziita hurufu lhijaiya. Hurufu lhijaiya maana yake ni kwamba ni herufi ambazo ni kama vile alfabeti, maana yake ni unaanza alif, B, T, Th, lakini pia zinaitwa hurufu al-abjadia kwa sababu ya upande wa hesabu. Mara nyingi Waarabu wanapotaka kufanya mahesabu yao, basi wanazitumia herufi za abjadia ambazo zimekaa kwa idadi ya 28. Herufi hizi ndani ya Qur'ani al-Karim zipo katika aya mbili tu, aya ya 134 katika suratu Al-Imran, lakini na aya ya 29 katika suratu Al-Fath. Hapo ukiangalia katika aya hizi ndio utaweza kupata na kuziona aya zetu ambazo herufi hizi alif b t zimetajwa biidhnillahi alkarim. Nachotaka kukwambia mpenzi mtazamaji ni wewe sasa unatakiwa ujue tu ya kwamba herufi hizi zina msaada mkubwa sana. Napenda kumnukuu mwanachuoni huyu anaitwa Salqini. Mwanachuoni huyu Salqini huyu anasema kwamba li Qur'ani al-Karim asrarun la tantahi, ina Qur'ani al-Karim siri ambazo la tantahi, haziishi. Kwa hiyo unatakiwa je ujue siri, na siri ziko za ndani na siri za nje. Sasa leo tunaangalia siri za harfu ya wau katika upande wa sehemu ya pili. Tulikuambia kwamba wau ndani ya Qur'ani al-Karim, wau ndani ya Qur'ani al-Karim imetubebea aya zilizokuwa zimeanzwa na harfu ya wau, kama unavyoisoma wal adiyati, ukasoma wal asri, ukasoma wadhuha. Yani aya hizi zilizokuwa zimeanzwa na wau ndani ya Qur'ani al-Karim zipo 2234. Aya 2234. Aya hizi ndani ya Qur'ani al-Karim ndiyo aya zilizoanzwa na harfu ya wau. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya ya mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo katika aya 2234 ambazo zimeanzwa na harfu ya wao, zikiwepo hizo nilizokutajia wanaziati, watini na aya nyingine mbalimbali. Lakini pia mtaalamu anatuambia kullu suwari al-Qur'ani al-Karim, kullu suwari al-Qur'ani al-Karim fiha ayatun au fiha ayatun budiat biharfi alwaw. Anasema katika Qur'ani al-Karim yote, sura zote ndani ya Qur'ani al-Karim, basi kuna sura katika zile sura 114, sura 109, sura 109 hizi zimeanzwa na ndani yake kuna harfu ya wao. Maanake kuna aya ambazo ndani yake ipo harfu ya wao, isipokuwa baadhi ya sura tano ambazo hizi hakuna aya hata moja iliyowekwa harfu ya wao. Kwa mfano Suratul Fatiha, ukisoma alhamdulillahi rabbil alamin, hakuna hata aya moja ambayo utaipata imeanza na wao. Lakini ukisoma Al-Alaq, maanake Iqra, sura hii ukisoma huwezi ukapata aya imeanza na harfu ya wao. Lakini ukaisoma Suratu Quraish, yani liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Sasa unakuta kwamba aya kama hizi hakuna aya imeanzwa na harfu ya wau, lakini Suratul Kauthar ukisoma inna a'tainaka al-kauthar hakuna harfu ya wau. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sura hizi tu ambazo Suratul Fatiha, Suratul Alaq, Suratul Quraishi, Suratul Kauthar, Suratul Nasi, ndani yake hakuna aya hata moja inaanzwa na wau? Kwa mfano ukisoma kama Suratul Fil, mwanzoni hakuna wau, utasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, lakini utakuta aya inasema wa arsala alaihim tayran aba. Sasa ukisoma wa arsala, maana aya imeanza na harfu ya wao. Kwa hiyo sura hii inakuwa ni miongoni mwa zile sura ambazo ndani yake kuna harfu ya wao. Lakini pia miongoni mwa maajabu ya Qur'ani Al-Karim, sura inayosimulia majini, na majini ndiyo yanayoleta madhara makubwa katika maisha yetu. Suratul Jini kwa ujumla wake ina aya 28, lakini aya 27 zote harfu ya wao inapatikana pale, isipokuwa aya moja tu katika Suratul Jini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo ni kwamba alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Aya hii ndiyo haikuanza wala hakuna wao ndani yake. Sasa utaona kwa nini na kueleza mambo haya. Haya mambo yanakwenda katika siri zilizokuwa zimejificha sana. Ukijua mfumo wote huu unaokueleza kwa kupitia aya ambazo zimeanzwa na harfu ya wao, lakini kuna aya ambazo ndani yake kuna wao, kwa sababu kuna aya ambazo ndani yake kuna harfu ya wao, lakini kuna aya ambazo wao hakuna kabisa katika Qur'ani Karim. Yani kwa mfano Ar-Rahmanir Rahim, huwezi kukuta wao kabisa katika aya hiyo. Sasa wewe ambaye jina lako lina W, manake kwa mfano jina lako ndani yake kuna W, yanake hii ndio tunaita kama vile wao. Hii W ukiwa katika jina lako, kwa mfano unaitwa Warda, jina lako liko hivi, wewe dadangu unaitwa Warda, sasa au unaitwa Mwantumu, manake ndani yake kuna W. Basi unaweza ukazitumia aya hizi ambazo ndani yake kuna harfu hizi, basi ukaweza kuondoa matatizo mbalimbali biaunillahi alkarim. Lakini kama ambayo inaanza W au katikati kuna W au mwishoni kuna W, basi ndio hizi sura zilizokuwa zimeanzwa na wao zina msaada mkubwa sana kwako. Lakini pia wataalamu wanatuambia kwamba hii herufi ina dawa yake. Herufi hii ya wao ina dawa zake pia. Miongoni mwa dawa ambazo unatakiwa ukazitumie kwa maslahi yako endapo unaumwa, kwa maslahi yako endapo huna kazi, kwa maslahi yako endapo unahitaji cheo, basi kwanza ni kuhakikisha unafanyiwa dua kwa zile aya zote ambazo ndani yake kuna harfu ya wau na aya zote ambazo mwanzo wake zimeanzwa na harfu ya wau. Na ukiweza kuzijua vizuri aya hizi na ikawa jina lako lina moja katika harfu ya wau, maanake tunakwenda kukutengenezea mambo mazito sana biidhnillahi alkarim, biidhnillahi alkarim. Mtaalamu anasema wao ni harfu alqawiyun, asema khasiyatuhul quwa, maanake ni harfu yenye nguvu sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akianza kuwapia vitu basi anaitumia harfu ya wao. Kwa hiyo kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuitumia harfu ya wao kwa ajili tu ya kuapia, basi hii inaashiria kwamba kitu hicho ambacho anakiapia Allah kinakuwa na uzito. Hivyo ukizitumia zile aya na zile sura ambazo mwanzo wake zina kasam, mwanzo wake kuna Kasam maana yake kiapo. Basi biidhnillahi alkarim unakwenda kuondosha matatizo mbalimbali. Kama una adui yako wewe, basi zitafute aya zote zile ambazo ndani yake zina kasam, maana yake ndani yake zina kiapo. Kwa mfano wal adiyati wanajmi idha hawa waturi. Hizi aya na sura hizi kwa kweli zina siri kubwa sana. Namna ya kuweza kutumia tutakuja kukueleza tena kwa baadaye, unazitumiaje aya hizi ambazo zina wao. Aya hizi zimeanza na wao, aya hizi ambazo ndani yake kuna kiapo. Kwa kweli ukiweza kuzitumia aya hizi utapata mafanikio makubwa sana. Tukiingia katika upande wa maradhi, mtaalamu anasema hii harfu ya wao hii ina dawa ziko nyingi sana. Tumesema wahasbizik, kuna dawa inaitwa wisma, kuna dawa inaitwa alwajh, au unasema udul wajh. Mtaalamu anasema hii udul wajh ni moja katika dawa ambazo mara nyingi zinaota katika sehemu za maji mengi. Yaani hii kupatikana kwake, hii na dawa moja inaitwa helion, na hii na jamii ya kama miwa inapenda sana kuota katika sehemu ambazo anasema aktharu ma yambutu fil hiyadh fil hayadh, afwan, fil hayadh wal miyah. Anasema inapenda sana kuota sehemu ambazo kuna maji maji, maanake sehemu ambazo kunaota maji yanatuama, na ikishatuama basi inapenda kuota mbegu hii, na kwa kweli ina harufu mbaya sana. Anasema kwamba laha rihun karihun jidda, ina harufu mbaya sana hii dawa. Lakini dawa hii inatumika kitaalamu kama alivyosema mwenyewe Dr. Ibn Rasul na madaktari wengine. Anasema dawa hii ina msaada, yanfa min auja'i aljambi. Kwanza inasaidia katika wale wenye matatizo ya mbavu. Kuna watu wengine katika kulala kwao wanapata shida, hawawezi kulala upande wa kulia au upande wa kushoto, maanake wanapata shida sana katika upande wa katika mbavu zao zinakitakita miba na matatizo mbalimbali. Lakini kuna watu wana maradhi ya kifua. Kifua kinasumbua mpaka wanakiita ni kifua cha mshipa, kwa maana kwamba hawapati maisha mazuri katika upande wa kifua, kifua kinakohoa mara kwa mara. Basi dawa hii Alwajh ina msaada mkubwa sana, lakini pia inasaidia katika mishipa, lakini pia wale wenye matatizo ya bandama inasaidia sana, lakini wale wana matatizo ya tezi dume, na ndio tunawakusudia hapa. Wale wenye matatizo ya meno pia inasaidia sana biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuambia ili nisikuchoshe, tumia aya hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezianzisha katika Qur'ani yake kwa kupitia harfu ya wau, lakini pia upate na dawa hizi ambazo nimekuelekeza, basi biaunillahi alkarim mambo yako yatakwenda kukaa vizuri sana. Ila njia ya kuweza kutumia, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa kupitia namba zilizokuwepo katika skrini yako, ili tukakupa njia mbadala ambayo unaweza ukatumia biidhnillahi alkarim kwa kupitia siri ya jina lako. Lakini pia dawa hii ambayo pengine madukani utaitafuta itakosekana, lakini katika ofisi zetu inapatikana. Hii Alwajh ni moja katika dawa yenye mafanikio makubwa sana. Ni dawa ambayo wametumia watu wengi ikawaletea natija ya, yani naweza kusema kwamba ukipata dawa hii umepata daktari aliyekuwepo nyumbani kwako. Hivyo basi kama una matatizo mbalimbali, matatizo ya mbavu, matatizo ya kifua, matatizo ya mishipa, maanake damu haitembei vizuri, matatizo ya uvimbe, matatizo ya tezi dume kwa wale upande wa kina mama, matatizo ya ngiri kwa maana ya chango, kwa maana kutoka uchafu sehemu za siri, basi haya yote yanakwenda kutatulika biaunillahi alkarim. Lakini pia wengine wakaenda mbali, madaktari wakasema hata kutokana na harufu yake ilivyokuwa kali, inaweza ikatengenezwa kama fusho, ambalo fusho hilo litakuwa na msaada kwako kwa ajili ya kukimbiza wale wadudu, kuua wale wadudu wakali, lakini majini, wachawi na kadhalika. Kwa hiyo wewe wasiliana nasi, lakini endelea kufuatilia channel yako ya Tawalan Online TV ili tuweze kukusaidia kwa kupatia dawa hii inaitwa Alwajh, lakini pia tukufanyie dua kwa Kupitia aya ambazo ndani yake zimeanzwa na harfu ya wau. Harfu ya wau ina siri nyingi sana. Hizi nilizokueleza ni chache sana katika siri nyingi. Wabillahi tawfiq, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.